Watuzalu lghaflatu anil abdi, na kunaondolewa kughafilika kwa huyu mwanadamu, bitadhakuri nari, kwa kuukumbuka ule moto, wama fiha min aladhabi, na yale ambayo yanapatikana ndani ya moto huo katika adhabu ambazo Allah atakwenda kutuadhibu ndani yake. Wallahu kad dhakarna binari dunya, Mwenyezi Mungu ametukumbusha kwa kuutaja huu moto wa duniani, likai la naghfula an nari al-akhirah, ili tusiweze kughafilika na kusahau ya kwamba kesho kiyama kuna nini? Kuna moto. Faqala, akasema Allah, afara'aytumun nara allati turun, je, viumbe wangu, waja wangu, mnauona ule moto ambao kwamba mnauwasha katika kuutumia? A antum ansha'tum shajarataha, je, nyinyi ndio mlioumba mti wake? Am nahnu almunshiun, au sisi ndio ambao kwamba tumeumba huo mti wa moto? Nahnu ja'alnaha tadhkiratan, sisi tumeujalia huo mti ambao ni wa moto, sisi tumejalia huo moto ambao upo duniani ni ukumbusho kwa wanadamu, wa mataan lilmuqwin, na ni faida na manufaa kwa wale ambao ni wasafiri wapita njia. Wanaposafiri kwenye safari zao, mti kama ule wanautumia, wanawasha moto, wanapika chakula, wanakula, wanakwenda na safari. Na sisi angalia ule moto ambao Allah ametuwezesha katika dunia, tumeweza kuutengeneza kwa kila aina ya sampuli. Kuna majiko ya gasi, sijui kuna majiko ya umeme, sijui kuna majiko ya makaa, kuna majiko ya kuni. Haukuwekewa bure bure, tadhkira, unakumbushwa ya kwamba kuna moto huko mbele ya Allah, na huo moto ambao uko kwa Allah haufanani na huo wa duniani unaouona. Kaangalie Suratul Waqia kuanzia aya nambari 71 mpaka 73. Waqala rajulun libni Mas'ud radhiyallahu anhu, alisema mtu mmoja kumwambia Abdullah ibn Mas'ud ambaye ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithna ani nari kaifa hiya, hebu tuhadithie Abdullah ibn Mas'ud kutokamana na huu moto wa Allah ukoje, uko vipi moto wa Allah? Qala, akasema Abdullah ibn Mas'ud, lau raaitaha, lau ungeuona moto wa Allah, lazala qalbuka min makanihi, nina hakika moyo wako ungeondoka mahala pake ukawa sehemu nyingine. Uzito na ukali wa moto. Anamwambia lau ungeuona moto wa Allah, huu moyo mahala pake ulipo ungeacha mahala pake ukaondoka huo moto, yani ukaondoka huo moyo ukaenda sehemu nyingine. Nenda kwenye kitabu Mawsu'atu bin Abi Dunya, kitabu nambari 6, ukurasa ni wa 411. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, na amesema mtoto wa Ibn Abbas ambaye ni Abdullah, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, lau anna qatrata min zaqumi jahannama, sikiliza bala, lau lile tone linalotokamana na zaqum katika moto wa jahannam, unzilat ila dunya, litateremshwa tone hilo la moto katika hii dunia, la afsadat ala nasi maayishahum, hakika lingekwenda kuharibu kwa watu maisha yao yote. Tone la moto wa zaqum kutoka katika jahannam. Ibn Abbas anasema lau lateremshwa hapa duniani, basi kila kitu katika ulimwengu kinamalizika, kinateketea. Lakini leo mtu unamtahadharisha na moto, shekh, anakuona kama wamfanyia jokes, kama wamfanyia utani vile, na pengine anakwambia nipo tayari bwana. Kwani ni wangapi waliokwenda walirudi wakakwambia kuna moto huko, wacha tufanye mambo yetu bwana, maisha yenyewe mafupi haya, wacha tutese. Watesa, kuna kuteseka huko.
Si ndivyo mnavyosema? Klabu ni wewe, bangi ni wewe, pombe ni wewe, wanawake ni wewe, wizi ni wewe, ukabaji ni wewe. Kesho kuna moto ya yote hayo unayoyafanya. Na unajua moto, nakupa sifa ya moto huu mmoja peke yake, wachana na zakumu. Kuna moto unaitwa sakar, kuna moto unaitwa sakar, na huu moto unawahusu wale ambao ni tariku sala, ambao hawasali. Siku ya Kiyama Allah atakwenda kuwauliza, au watakwenda kuulizwa na watu wa peponi, ma salakakum fi saqar, kitu gani kimewaingiza kwenye moto wa saqar? Qalu lam naku minal musallin, watasema sisi alikuwa hatusali, sisi alikuwa hatusali. Sasa angalia moto wa saqar, wama adraka ma saqar, kitu gani kitakujulisha nini moto wa saqar? Allah anasema huo moto la tubqi wala tadhar, hauachi kitu, haubakishi kitu katika huo mwili wa mwanadamu. Balaa zaidi, lawahatun lilbashar, unakwenda kuvua ngozi ya mwanadamu. Yaani ukiingizwa tu ndani ya ule moto sharp, ile ngozi inafura, inatoka, inaachana na nyama za mwili wako. Alafu unakaa unautathimini moto wa Allah na moto huu ambao wakupikia pale nyumbani unaopikia. Watu wawe makini Sheikh, na wajiandae na hii safari ya kwenda kwa Allah. Nenda kwenye kitabu Mausu'atu bin Abi Dunya, kitabu nambari 6, ukurasa ni wa 417. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, nashukuru kwa kunipa muda wenu. Sidhani kama itakuwa nimewakwaza, kwani hii ni faida mbele ya Allah jalla fi ula, na Allah atujalie iwe ni katika miongoni mwa hazina zetu yaumal qiyamati insha Allah.